Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Hapa tupo kwenye bwawa la shamba la Mwele. Bwawa hili ni mahususi zaidi kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tumekuwa tukizalisha mbegu kwa kutumia mvua ambazo mara nyingi tunasema kwamba mvua hazitabiriki, lakini kwa kuwepo na bwawa tunaweza tukaweka mifumo ya umwagiliaji ambayo inaweza ikatuwezesha sisi kuzalisha mbegu hata kipindi ambacho ni cha kiangazi. Kwa bwawa hili ambalo lipo nyuma yetu hapa lenye uwezo wa cubic mita 120,000 linaweza likawekewa miundombinu ya umwagiliaji na kuweza kumwagilia takriban hekta 100, ambazo kwa kufanya hivyo basi tunaweza tukawa tumezalisha mbegu kwa msimu mzima na kumwezesha mkulima wa Tanzania kuweza kupata mbegu kipindi chote ambacho anahitaji.
Yeah. Katika mikakati tulionayo wakala wa mbegu ni kujaribu kuweka miundombinu ya umwagiliaji, na hili ni hitaji kubwa sana la sasa la uzalishaji wa mbegu. Na tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunaandika maandiko ya kuweza kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwa mashamba. Moja ya shamba ambalo tulikuwa tunategemea kuweka miundombinu ya umwagiliaji ni shamba la Mwele. Lakini kutokana na ufinyu wa bajeti na fedha tulizoweza kuzipata, sasa hivi tuna maeneo makubwa manne ambayo tunategemea kuyawekea miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo tuna shamba ambalo liko Nzega, linaitwa shamba la Kilimi, ambalo lina bwawa kubwa zaidi kuliko hili. Tumeona tuanze nalo kuweka miundombinu ya umwagiliaji katika shamba lile ambalo lina ujazo wa cubic mita 3,500,000, linaweza likamwagilia sehemu kubwa. Kwa hiyo pale tutaweka miundombinu ya umwagiliaji mwaka unaofuata huu. Lakini tuna shamba la Arusha ambalo tunaweka umwagiliaji kwa kupitia visima, na shamba la Msimba tunaweka umwagiliaji kwa kupitia visima. Lakini hili hapa pia tumeliweka katika mkakati wa kuhakikisha kwamba fedha zozote za maendeleo tutakazoweza kuzipata kwa baada ya kuinvest kwenye hayo mashamba mengine, basi itafuata shamba la Mwele. Kwa sababu Mwele tuna misimu miwili, basi tunaamini pia na tukitumia hili bwawa basi tunaweza kuongeza uzalishaji kwa hiyo misimu miwili, kwa sababu tunachokihitaji sisi ni kufanya supplementary irrigation pale ambapo basi mvua zinakata, sisi tuweze kuweka umwagiliaji, na itaongeza sana matumizi ya bwawa hili, itaongeza sana potential ya kuzalishia mbegu katika shamba hili hata kwa kutumia private sector.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.